So hizi ni ingredients ambazo zitakuwa zinahitajika katika kutengeneza hii chai. Utahitaji tangawizi ambayo itakuwa imesagwa. Hakikisha imesagika vizuri ili kupata kila kitu ambacho kiko kwenye tangawizi. Kisha unachanganya katika maji ambayo utakuwa umeandaa. Maji hayo ambayo utayachemsha kwa muda wa kuanzia dakika 2 hadi dakika 5 mpaka pale utakaporidhika, lakini lazima ichemke zaidi ili mchanganyo upate kujichanganya vizuri kati ya maji na tangawizi. Alafu ukishaiacha inaendelea kuchemka, unaandaa limao au ndimu kutokana na kile ambacho kitakuwa kinapatikana katika mazingira yako. Limao aidha ndimu, utakatakata katika vipande hivyo unavyoviona. Nimekata vikubwa kidogo kwa sababu nilikuwa kwenye haraka, lakini hivyo ndio jinsi ambavyo unatakiwa kukata vipande vidogo vidogo vya mviringo vya limao au ndimu. Kisha utaandaa kikombe chako, utachanganya asali kwa makadirio ya vijiko 2 vya chakula. Vijiko 2 vya chakula ndio ambavyo vinahitajika katika mchanganyo wa kikombe kimoja cha chai. Utaangalia kama maji yako yamechemka ya chai, kama unavyoona ni almost kama dakika karibia 2 hivi. Chai imechemka vizuri na mchanganyiko umejichanganya vizuri na uhakika uko hivyo. Kisha nitatia hizi ndimu nilizokatakata vipande vidogo vidogo, nitachanganya kwenye kile kikombe cha ile asali ambayo nimeiweka. Kama unavyoona, unachanganya. Alafu baada ya hapo unamimina chai yako. Mchanganyiko ule unaenda kujichanganya ndani, ila utakoroga ili kuweka mchanganyiko uwe umejichanganya vizuri. Unaona, unatoa zile pulp zilizobaki za tangawizi, kisha unakoroga chai yako. Hakikisha unachuja ili usipate takataka nyingi kwenye chai yako. Chai yako iwe iko clean. Sijatoa vipeke wala maganda kwa sababu vipeke pia vina kazi na maganda yana kazi. Nitawaambia siku nyingine faida za maganda na vipeke katika chai kama utahitaji kujua. Baada ya hapo, unaweza ukaiacha chai yako kama muda wa dakika 5 hadi 2 ijichanganye vizuri ili limao ipate kutoka kuingia kwenye maji na mchanganyiko uendelee kuwa mzuri. Na hivi ndivyo chai yako inavyotakiwa kuonekana. Unaweza unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi kabla hujala kitu chochote na jioni wakati wa kwenda kulala. Itakusaidia kupunguza uzito na kuua mafuta ambayo yako kwenye mwili wako. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nilikuwa nataka kushare na nyinyi. Asanteni kwa kutaka kujua, na next time tutaonyesha vitu vingine.